Kwa ninavyofahamu mimi, miili yetu hii ya kibinadamu ndani yake mna roho, na huwa mwili wa kibinadamu hauwezi kwenda mbinguni, bali roho ndio inaweza ikaenda mbinguni. Hakuna uhusiano kati ya spiriti pamoja na miili, roho pamoja na miili, bali miili itakuwa na mahusiano na miili wenzie. Na ndio maana sisi hatuwezi kuongea na maiti, sababu maiti haina, yule ni mwili umebakia, roho imeshaondoka, umebakia mwili. Kwa ili tuzungumze nayo yule maiti, lazima na sisi tuwe roho, tuwe tumekufa, ndio tunaweza tukafanya mawasiliano na ile maiti. Kwa hiyo kama miili yetu haina uwezo wa kupaa kwenda mbinguni, kwa Nabii Isa alayhi salam alipaa vipi kwenda mbinguni kama hajafa? Hiyo ni ya tatu. Nyingine, fakti nyingine iliyonifanya niamini ni kwamba baadhi ya Waislamu pamoja na Wakristo na dini zingine wanaamini kuwa hivyo hivyo kama nilikuwa naamini mimi mwanzoni kuwa Nabii Isa hajafa na atarudi. Sasa nikajenga hoja kichwani mwangu kwamba kama baadhi ya Wakristo au wengi wa Wakristo wanasema kuwa Nabii Isa ni Mungu na wengine wanasema Nabii Isa ni mwana wa Mungu. Sasa hii ukifikiria sana na kwa utashi wa hali ya juu, ukiamini kuwa hajafa na yuko mbinguni, basi utakuwa unawasapoti wale wanaosema kuwa Nabii Isa ni mwana wa Mungu au ni Mungu. Sababu kwa nini aende mbinguni? Kwa nini hajafa? Kwa ukijiuliza hayo maswali mawili utaona kwamba wale wanaosema kuwa Nabii Isa alayhi salam ni mwana wa Mungu au ni Mungu, kwa hicho alichokitengeneza kuwa hajafa yuko mbinguni, basi unaweza ukakubali. Lakini hivyo vitu viwili nikawa ni ngumu sana. Na hayo ni matter of fact katika kuthibitisha kuwa Nabii Isa alifariki. Na matter of law, tukiangalia katika sheria zinasemaje? Maana yake tunaangalia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na hadithi au sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa general rule, sheria kuu katika kitabu cha Qur'ani inasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itaonja umauti. Sasa kama tunaamini kuwa Nabii Isa alayhi salam hajafa, ina maana tunahalifu Qur'ani, tunahalifu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu Mwenyezi Mungu amesema kila nafsi itaonja umauti. Sasa kwa nini Nabii Isa alayhi salam hajaonja umauti? Ina maana je, yeye hakuwa binadamu kama wasemavyo baadhi ya Wakristo? Hilo la kwanza. La pili, in the matter of law, kuthibitisha kuwa Nabii Isa alayhi salam amefariki ni pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Surati Al-Maida aya 55 kwamba kuntum shahida, kwamba mimi nilikuwa shahidi kwayo. Watu watamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuita Nabii Isa kumuuliza kwamba wewe je, uliwaambia watu kuwa ni Mungu au mimi ndio nilikuelekeza uambie watu kuwa wewe ni mwana wa Mungu? Nabii Isa atajibu kwamba mimi nilikuwa shahidi wakati nilipokuwa nao, lakini pindi pale uliponificha, basi wewe ndio ulikuwa mchungaji kwao. Sasa hapa tunaona neno kunifisha. Maana yake Nabii Isa alayhi salamu anaweza akatoa ushahidi wakati yeye alipokuwa hai, lakini baada ya yeye kuondoka, baada ya yeye kufariki, akawaacha watu pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani inajitosheleza kuonyesha kuwa Nabii Isa alayhi salam amefariki kama alivyofariki mitume wengine.
Na in the matter of law, katika kipengele kingine kilichonifanya nikubali ni pale Mwenyezi Mungu aliposema katika suratu Al-Imran kwamba ya Isa, ewe Isa, hakika mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu, kwamba tunaona tena kifo cha Nabii Isa alayhi salam. Kwa hivyo hizo ndio vigezo viwili vilivyonifanya mimi nikubali kuwa Nabii Isa alayhi salam amefariki kama alivyofariki mitume mingine. Na lingine kuhusiana na Mtume Ahmad alayhi salam, ilikuwa nayo ni ngumu sana kuamini kuwa ni mtume, sababu tulivyoaminishwa sisi wakati tuko wadogo tulisomeshwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwisho wa mitume na hata kuja tena mtume mwingine. Kwa hiyo unaponiambia kwamba kuna mtume mwingine, mimi ikawa ni ngumu sana kuiamini, lakini baadaye nikaamini. Na hii idea nilikuwa nayo mwaka jana. Nakumbuka nilikaa na rafiki yangu, tulikuwa tunapiga story. Mimi nikamuuliza, yeye alikuwa ni Mkristo, akaslimu. Baada ya kuslimu tukawa tunasoma soma, baadaye nikamuuliza, hivi unajua kwa nini Makuraishi walikuwa wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini walimfanyia hila pamoja na vitimbi mbalimbali? Nikamwambia kwa mimi hapa siwezi kuwalaumu Makuraishi, sababu Makuraishi waliishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimfahamu Mtume tangu yuko mdogo mpaka anakuwa mkubwa. Sasa ikawalia wao vigumu sana pindi Mtume alipoambia kwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wakati watu wanamfahamu pindi alipokuwa udogoni mwake, ukubwani mwake. Kwa hiyo Makuraishi walikuwepo na yani ni lazima kwao kumpinga kwa sababu ya hiyo. Na hii nikamwambia rafiki yangu anaitwa Festo Agaton, nikamwambia hivi, mfano mimi leo nakwambia kuwa mimi ni mtume, au anatokea mtu mwingine anasema kuwa yeye ni mtume, je, sisi Waislamu tutamkubali? Hakunijibu, akasema hatuwezi kumkubali. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwamba hakuna mtume mwingine atakayekuja. Lakini mimi nikaendelea kumwambia tena, je, vipi Mungu akiamua tena kuongea na waja wake? Je, sisi huyo ambaye Mwenyezi Mungu aliyemteua kuongea naye, sisi tutamkubali? Akanijibu kwamba hatuwezi kumkubali. Nikamwambia tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki ni miaka mingi sana na madhambi mengi sana yamefanyika, na kama Qur'ani inavyosema kuwa Mwenyezi Mungu hata mwadhibu mtu mpaka amletee mjumbe. Sasa vipi haya madhambi yaliokuwa yanafanyika tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki mpaka sasa, Mwenyezi Mungu akiamua kutushushia adhabu lazima atatuletea mjumbe ili atuhabarishe pindi tutakapomkataa. Sasa ndio adhabu itakuwa juu yetu. Kwa mimi mwanzoni nilikuwa sifahamu kama kuna Mtume Ahmad kiukweli. Kwa hizo hoja nilikuwa tu namuuliza, lakini nilikuwa sifahamu kumbe kuna Mtume Ahmad. Kwa baada ya kujiunga na jamaati hii nikafahamu, na ile idea nilokuwa nayo kuwa Mwenyezi Mungu anaweza akaongea na waja wake, anaweza akawafikishia ujumbe kabla ya adhabu haijawajia. Kwa hiyo baada ya kusema maneno hayo au baada ya kupima vigezo hivyo viwili, the matter of fact na the matter of law, sasa hivi imani yangu imebadilika. Naamini kuwa Nabii Isa alayhi salamu amefariki kama alivyofariki mitume mingine, na naamini kuwa Mtume Ahmadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Katika sheria za ushahidi, burden of proof inasema all fact must be proved without a reasonable doubt. Kila utakachokisema inabidi ukithibitishe pasipo na shaka yoyote. Na nashukuru hivyo viwili vyote vime be proved without a reasonable doubt in the matter of fact and in the matter of law. Sasa nitoe tamko ya kwamba mimi Kombo Muhammad kwa sasa sina elimu nyingi sana kuhusiana na